Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu mtazamaji wa Jai Online TV katika kipindi cha madrasa, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua masuala mbalimbali ya dini ya Kiislamu kupitia masomo ya fikhi, tajwidi, sira pamoja na hadithi. Na kawaida ya kipindi hiki huwa tunatembelea madrasa tofauti tofauti, lakini siku ya leo tupo katika madrasa tu Hutbia Islamia iliyopo Nyamanzi, wilaya ya Magharibi B, Unguja. Na madhumuni ya kuja hapa ni kuja kujifunza kile ambacho walichotuandalia wanafunzi wa madrasa hii. Mimi ni Khairat Naso ambaye nitakaye kuendeshea kipindi hiki, lakini pia nikusihi mtazamaji usiache kufuatilia kipindi hichi mwanzo hadi tamati kwa lengo la kufahamu ni nini hasa kile ambacho tulichokuandalia siku ya leo. Karibu. Na mtazamaji wa Jai Online TV, kama unavyojionea tayari tupo ndani ya madrasa hii ambayo ni Hutbia Islamia, na kama unavyoona wanafunzi wetu hapa wamekaa chini wakiwa wamependeza, wako tayari kwa ajili ya kutupa kile ambacho walichotuandalia siku ya leo. Twende tukawasikilize. Lakini kwa kuanzia na ufunguzi wa kipindi chetu, tutaanza na usomaji wa Qur'ani tukufu ambayo itakayosomwa na Sabrina Ramadhan pamoja na Asiba Muhammad. Falyatafadhal.
Ismi Sabrina Ramadhan Salaba, aishu fi Nyamanzi, ataallam fi madrasatul Hutbia Islamia. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni Qur'ani ufunguzi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amri. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa hadha sadaqa Allahul azim. Wa hadha salam wal afwa minkum.
Sadaqallahu alazim, sadaqallahu alazim. Sasa ni nafasi ya Asiba Muhammad kuja kutusomea Qur'ani tukufu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmi wala liabaihim kaburat kalimatan takhruj min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadhal hadithi asafa. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim, sadaqallahu alazim. Mashallah, mashallah. Hiyo ni Qur'ani tukufu ambayo iliyosomwa na Asiba Muhammad kutoka hapa Almadrasatu Khutbia Islamia. Lakini sasa ni muda wa kusomewa Qur'ani tafsiri ambayo atakayoisoma mwanafunzi Warda Musa pamoja na Lukman na Hafidh. Falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Hafiz Kasim Muhammad, aishu fi Nyamanzi, ataalam fil madrasa Hutbia Islamia.
Wa ismi Lukman Abdu Hassan, aishu fi Nyamanzi, ataalam fi madrasa Hutbia Islamia. Tumesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni Qur'ani tafsir. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Amma yatasaalun
Wanaulizana kuhusu nini?
anin naba'il azim
Habari kubwa na muhimu
allazi hum fihi mukhtalifun.
ambayo kwao daima wanastalifiana.
Kalla sayalamun.
Hivyo hivyo karibuni watajua.
Thumma kalla sayalamun.
Tena sivyo hivi karibuni watajua.
Alam naj'alil arda mihada.
Je, hakuifanya ardhi kuwa ni tandiko?
Wal jibala autada.
Na milima kuwa ni misumari ya ardhi?
Wa khalaqnakum azwaja.
Tukawaumba jozi jozi, yani kike kwa kiume.
Sadaqallahu al-azim. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu alkhair. Hiyo ni Qur'ani tukufu ambayo Qur'ani tafsiri iliyosomwa na wanafunzi wetu kutoka hapa Qutbia Islamia, iliyosomwa na mwanafunzi Lukman pamoja na Hafidh. Ni upande sasa tuelekee wa usomaji wa hadithi ambao utakaosomwa na wanafunzi wa madrasa hii Kausar Jamal, Faidhat Rashid, Dhul Khulaifat Hafiz pamoja na Samir Hamis. Falyatafadhal.
Kausar Jamal Sabit, aishu fi Nyamanzi, ataalam fi madrasatul Hutbia Islamia. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni hadithi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Jaa rajulu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekuja bwana mmoja kwa mjumbe wa Allah. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, man ahaku nasi bihusni sahabati, nani anastahiki kupewa haki kuliko wote? Kala, akasema, ummuka, mama yako. Kala, akasema, summa man, kisha nani? Kala, akasema, ummuka, mama yako. Kala, akasema, summa man, kisha nani? Kala, akasema, ummuka, mama yako. Kala, akasema, summa man, kisha nani? Kala, akasema, summa abuka, kisha baba yako. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Ni muda sasa wa Faidhat Rashid kuja kutusomea na yeye kile ambacho ametuandalia siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Faidhat Rashid Zubair, aishu fi Nyamanzi, ataalam fi madrasatul Khutbia Islamia. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Min adabi salam, adabu ya salam. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu Allah zimshukie juu yake. Yusallimu sahiru ala alkabir, mdogo humsalimia mkubwa. Walqalilu ala alkasir, na alio kidogo wasalimia walio wengi. Warakibu ala almashi, na aliopanda kando salimia anayekwenda kwa miguu. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu alkhair. Ni mwanafunzi huyo ambaye ametusomea hadithi zetu, lakini pia sasa hivi ni muda wa Dhul Khulaifat Haji na yeye kuja kutusomea kile ambacho ametuandalia.
Ismi Dhul-Khulaifat Haji Muhammad, aishu fi Nyamanzi, ataala fi madrasatul Khutbia Islamia. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni hadithi. Insha usala, toleaneni salamu, tarikum mahaba, ni njia ya kupendana. Wa hadha salamu afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Samir Hamis Nasr Ali, aishu fi Nyamanzi, ataala madrasa Hutbia Islamia. Nimesimama hapa kukusomeni hadithi. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Wa hadha salamu afwa minkum.
Sasa ni muda muafaka wa Khairat Mwinyi na yeye kuja kutusomea kile ambacho ametuandalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Khairat Mwinyi Hassan, aishu fi Nyamanzi, ataalam fi madrasatul Hutbia Islamia. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abrimu taam, tuozeni chakula. Wa innal harra, kwani kilicho moto, la barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, huyo ndio mwanafunzi wetu ambaye ni Khairat Mwinyi aliyetukamilishia kipengele hichi cha hadithi kwa siku ya leo. Sasa tufuatie katika kipengele cha sira, kipengele ambacho atatusomea Nithar na Sakina, Rumaisa, Abdalla, Nadra na Kauthar. Falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nisar Ali Suleiman, aishi fi Nyamanzi, ataallam fi madrasati al-Khutbia Islamia.
Wa ismi Sakina Mwinyi Hassan, aishu fi Nyamanzi, ataalam fil madrasa hutbia islamia.
Tumesema hapa kwa ajili ya kusomeeni sira.
Ad-daurul awwal min hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Mzunguko wa mwanzo katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Muhammad
Kwa bwana wetu Muhammad
huwa Rasulullah ila nasi kafa,
yeye ni mjumbe wa Allah kwa watu wote,
wa akhirul anbiya'i
na ni mwisho wa mitume, na ni kiongozi wa mitume.
wa imamur rusul, Jaa bidini islamia,
Amekuja kwa ajili ya dini ya Kiislamu, dini
alladhi la yuqbalu Allahu yawmal qiyama,
ambayo hataikubali Allah dini yoyote siku ya Kiyama, nyingine yote isipokuwa hiyo,
dinal khairahu, wa huwa min nasi sadatil Quraish,
nayo linatokana na kabila la Kisadati Quraish, kabila tukufu katika mji wa Maka tukufu,
ashraf kabila fi Makkah Mukarrama, wa tasla sabuhu
na zimefungamana na sababu zake
bil Ismail ibnu Ibrahim
Ismaili mtoto wa Ibrahim, amani ziwe juu yao.
alayhima salam. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Salamu al-afwa minkum.
Tullahi wa barakatuh.
Ismi Nadra Rajab Hassan, aishu fi Kombeni, ataalam fi madrasatul Hutbia Islamia.
Wa ismi Kausar Ali Suleiman, aishu fi Nyamanzi, ataalam fi madrasa hutbia islamia.
Tumesimama hapa mbele ajili ya kusomeni sira,
Wiladatu wa rizaatuhu.
Kuzaliwa kwake na kunyonyeshwa kwake.
Ulida sallallahu alaihi wasallam bi Makkah,
Amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka siku ya Jumatatu,
yaumul isnain, thani ashara min Rabiul Awwal,
mwezi 12 fungo 6, mwaka tembo, na ukaitwa mwaka kuzaliwa kwake mwaka tembo, kwa sababu mfalme wa Habasha ametuma mwaka kuzaliwa kwake jeshi kwenda Maka kwenda kulivunja Al-Kaaba,
amal fil, wasumia amu wiladati amal fil lianna malik al-Habasha arsala amu wiladati jaishan ila Makka lihadamil Kaaba, wa kana fihi filun azim,
na ndani yake kuna tembo mkubwa.
faalaka Allahu jaishan
Mwenyezi Mungu akaliangamiza jeshi
ikraman liwiladati nabii sallallahu alaihi wasallam,
ili kutukuza uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wardhatu baada ummihi
Na alilelewa baada ya kufa mama yake Bibi Suwaibatil Aslamia,
Zaibatul Aslamia khadimat ammuhu Abi Lahab,
mtumishi wa ami yake Abu Lahab,
summa Halimatu Saadia
na akalelewa na Bibi Halimatu Saadia
ila an balagha umruhu 4 sanawat.
mpaka akatimiza miaka 4.
Wa hadha
Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, jamilun jidda. Hao ni wanafunzi ambao wametuhitimishia katika kipengele hichi cha sira, lakini sasa tumkaribishe mwanafunzi Aisha Yahya kuja kutusomea tauhid.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Aisha Yahya Abdul Hakim Haji, aishu fi Nyamanzi, ataalam fi madrasatul Hutbia Islamia. Nimesimama hapa kwa ajili ya kukusomeni tauhidi. Anwau tauhid wa fawaiduhu, aina za tauhid na maana zake. Limaza arsala Allahu rusula, kwa nini Allah amepeleka wajumbe? Arsalahu, amepeleka lidawat ila ibadati, kwa ajili ya kulingania ibada zake. Wanafi shirki anhu,
Na kujikataza na shirki juu yake. Kala Allahu Taala, amesema Allah mtukufu, walakad baathna, kwa hakika tumepeleka, fi kulli ummatin rasula, kwa kila umma tumepeleka wajumbe, anaibudullaha, kwa ajili ya kumwabudu Allah, wajitanibu twahut, na kujiepusha na matwahut. Atwahut, twahut ashaitan ni shaitani, addaia ila ibadati ghairillahi, ni shaitani anayelingania ibada isiyokuwa Allah. Wakala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal anbiyai ihwatun, mitume yote ni ndugu, wadinuhum wahidun, na dini yao ni moja. Wa hadha salamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu alkhair. Huyo ndiye mwanafunzi wetu aliyetusomea tauhidi, lakini pia tuwakaribishe wanafunzi ambao watatusomea fiqhi ambao ni wanafunzi Rihmi na Thaurat.
Ismi Rihmi Hassan, aishu fi Nyamanzi, ataallam fi madrasatul Hutbia Islamia.
Wa ismi Sawat Hamis Nasr Ali, aishu fi Nyamazi, wataalam fi madrasatul Hutbia Islamia. Tumesimama hapa kwa ajili ya kuwasomea fiki. Al-Islam huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Uislamu ni dini ambayo amepeleka Mwenyezi Mungu kwa bwana wetu Muhammad rehma na amani ziwe juu yake, kwa ajili ya kuongoza watu na kuwafanya kwa bora.
lihidayati nas wa saadatihim. Kan arkanu al-Islamu hamsa.
Nguzo za Kiislamu ni tano.
Al-awwal shahadatu an la ilaha illa Allah.
Ya kwanza, shuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Asani ikamu swala.
Ya pili, kusimamisha swala.
Asalis
Ya tatu,
itau zaka.
kutoa zaka.
Arabi
Ya nne,
saumu Ramazan.
kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Alhamis hijjul bait limastataa alayhi sabila.
Ya tano, kwenda kuhiji Maka kwa kila mwenye uwezo wa.
Hadha salamu alfa minkum.
Mashallah, mashallah, jazakumullahu alkhair. Sasa ni kile kipindi ambacho wanafunzi wa madrasa hii watatusomea dua ambazo wametuandalia siku ya leo, ambapo zitasomwa na mwanafunzi Lutfia Mwita, Nuwaira Saadati, Thaurat na Sabrina. Faliyatafadhal.
Ismi Lutfia Mwita, aishu fi Nyamanzi, ataallam fi madrasatul Hutbia Islamia. Nimesimama hapa kwa ajili ya kukusomeeni dua ya kidonda. Bismillahi turbatu ardhina birikat ba'dina yushfa thakimuna biizni rabbina wa hadha salamu wal afwa. Ismi Nuwaira Sarati Yahya, aishu fi Nyamanzi, ataallam fi madrasat Kutbia Islamia. Nimesimama hapa kwa ajili ya kusomeni dua ya kumaliza kula. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha assalamu afwa minkum. Rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Sarat Hamis Nasr Ali, aishu fi Nyamazi, wataalam fi madrasatu Lutbia Islamia.
Wa ismi Sabrina Ramadhan Salaba, aishu fi Nyamanzi, ataallam fi madrasatul Hutbia Islamia. Tumesimama hapa kwa ajili ya kusomeni kunywa maji na kunywa maji.
Kuwasomeeni dua ya masharti ya kwanza kukaa kitako, ya pili kuyatizama, ya tatu kusema bismillahi, ya nne kukamata kwa mkono wa kulia, ya tano kunywa kwa mafundo mafundo, ya sita usipulizie umo umo au usipumue umo umo, na ya saba unamalizia na dua.
Alhamdulillahi allazi sakani, ametunyesha azban furatan binicmatihi, maji yalokuwa matamu kutokana na neema zake, walam yajilhu, na wala hakuyafanya, minhan ujajan bidhunubina, kuwa na chumvi kutokana na madhambi yetu. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Tulikuwa tunapewa darsa kwa msisitizo zaidi na wanafunzi wa madrasa hii. Na sasa ni muda muafaka wa kusikiliza burudani ya nashidi kutoka katika Katika madrasa hii ambayo wametuandalia wanafunzi hawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Warda Musa, aishu fi Nyamazi, ataallam fi madrasatul Hutbia Islamia.
Wa ismi Nisar Ali Suleiman, aishu fi Nyamazi, ataallam fi madrasatul Hutbia Islamia.
Wa ismi Rumaisa Abdallah Abdullah, aishu fi Kombeni, ataallam fi madrasatul Khutbia Islamia.
Wa ismi Kausar Ali Suleiman, aishu fi Nyamanzi, ataallam fi madrasatul Hutbia Islamia.
Tumesimama hapa kwa ajili ya kusomeeni nashdi.
Una nini?
Una Muislamu kwenda nchi za kigeni, dini ukaihujumu na kuishusha thamani. Una nini Muislamu kwenda nchi za kigeni, dini ukaihujumu na kuishusha thamani. Umezaliwa kwenye familia iloshiba dini, ukalelewa hadi umekuwa malezi makini. Umezaliwa kwenye familia iloshiba dini, ukalelewa hadi umekuwa malezi makini. Leo umepata pesa, leo huonekani, nchi umekimbia, kumbe wenda zako uhaibuni, umekwenda lewa. Umepata pesa, leo huonekani, nchi umekimbia, kumbe wenda zako uhaibuni, umekwenda lewa. Unamfanyia nani hiana? Jirekebishe Waislama, usalimike mbele ya Karima, fika siku ya Kiyama. Unamfanyia nani hiana? Jirekebishe Waislama, usalimike mbele ya Karima, itapofika siku ya Kiyama. Unamfanyia nani hiana? Jirekebishe Waislama, usalimike mbele ya Karima, itapofika siku ya Kiyama. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Ni furaha iliyoje mtazamaji wa Jai Online TV kutokana na mafunzo mbalimbali ambayo wametuandalia wanafunzi wa madrasa hii Khutbia Islamia. Lakini sasa tumsikilize mwalimu msaidizi Dalila Yusuf Haji kwa lengo la kufahamu historia, mafanikio pamoja na changamoto mbalimbali ambazo wanazozikabili katika madrasa hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chuo chetu, historia ya chuo chetu kulianzia kidogo kidogo na wanafunzi wachache walikuwa wanasoma ndani. Lakini walivyoongezeka tukaita kikao cha wazazi ili tufanye mpango wa kujenga hii madrasa yetu mpaka ikawa hivi tena. Tulifanya mchango ndo mpaka ikawa hivi.
Unaweza ukatuambia chimbuko ama mwanzilishi wa madrasa hii ni nani?
Mwanzilishi wa madrasa hii ni mwanafunzi mwanamke ambaye anaitwa Ramla Yusuf Haji.
Kama tunavyojionea ni wanafunzi takriban wanafunzi wengi sasa hivi wapo katika madrasa hii. Unaweza ukatuambia ni wanafunzi kiasi gani mlianzana nao na sasa hivi wako wanafunzi kwa idadi gani?
Tulivyoanzia yani wachache wachache hivi, lakini sasa hivi tuna idadi ya wanafunzi wanawake 77 na wanaume 37, kwa jumla 114.
Manufaa mbalimbali mnaweza mkayapata kupitia kusomesha wanafunzi, lakini tunahitaji kujua ni manufaa gani ambayo mmeyapata tokea mnaanza chuo mpaka sasa hivi.
Manufaa ni makubwa, wanasoma vizuri na tunashukuru alhamdulillah.
Ushirikiano wa wazazi pamoja na walimu upoje?
Ushirikiano wa wazazi na walimu haupo sawa, maana wazazi ukawaita vikaoni hawaji wengi, wanakuja wachache hivi kama hivyo.
Changamoto gani ambazo mnazozipitia katika usomeshaji wenu pamoja na masuala mengine kiujumla?
Changamoto tunazopitia, hii population kwanza kubwa, kisha hatuna yani vile viyoyozi kama tupate nini mafeni. Kisha changamoto nyingine, wanafunzi wazazi, yani tunawasomesha hapa tunajitahidi, lakini wazazi Wanafunzi wakaenda huko makwao hawapati kuwasomesha wala kuwadurusisha. Sasa wakaja hapa zile sura hawazijui, kila siku ndo hapo, lakini ndo haturudishiki nyuma, kila siku tunajitahidi kwa kuamua ili wapate kujua kama hivyo.
Asante sana. Na mtazamaji wa JAI Online TV, mafanikio mazuri ya watoto ni kusaidiana baina ya wazazi pamoja na walimu wa madrasa ama wa shuleni, lakini pia ushirikiano mzuri kwa lengo la kukuza kipaji cha wanafunzi ni kuwashughulikia pindi wanaporudi madrasa kwa lengo la kuwapa zile elimu za ziada. Natumai mtazamaji umeweza kufahamu mambo mbalimbali kupitia kipindi hiki. Mimi ni Khairat Nasro ambaye niliyekuongozea kipindi hiki, nyuma ya kamera ni Masudi bin Ali sambamba na muongozaji wangu Nura Salum. Hatuna la ziada. JAI Online TV tunatakia utizamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. JAI Online TV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.